Mungu tulipofanya Mbona, ilikuwa sasa watu walifunguka kidogo na wakaweza kujua kumbe kuna watu ambao pia sio bega. Kuna watu ambao wanajifanyia vitu kwa mikono yao.
Kweli. I see. You guys are really, really inspiring. Love life yenu ndio kitu ambacho ningependa kuja kukizungumza baadaye. Unajua Supercharge hapa yuko hata na mpenzi wake, yani yuko naye sako kwa bako. Yani wako mbavu kwa mbavu, ubavu kwa mbavu.
Chania.
Alinitoa men's conference mapema.
Alikutoa men's conference. Hataki mchezo. Your love life.
Mi nimetoka leo asubuhi ndio.
Yeah.
Mpenzi wako?
Yupo? Yupo, hata I'm sure anasikiza show.
Tutarudi. Your love life is what we'll come to discuss. Na pia ningependa kujua kutoka kwa dada yetu hapa pia kuhusiana na mambo mengi sana. But issue ambayo pia ningependa sana kujua pia kutoka kwako ni how you fell in love with this amazing guy Supercharge ambao tutakuja kudiscuss. Wacha tuende break kidogo, dadangu jiandae kuja kusema na sisi. Sasa ikaanzaje? Wewe ukafall mapenzi hivyo hivyo ama what happened?
Ishazima kabisa.
We had started talking, getting back, alikuwa ananijulia hali and all that. So he made, mimi nimetoka Nakuru, nimezaliwa, raised in Nakuru and all that. Akakuja Nakuru bado akiwa tu kipofu.
Hey.
And yo, me, I didn't know. So when we were eating over lunch, ananiambia, "By the way, sioni. Vitu mingi uonagi, lakini sasa what do you mean?" And he's like, "I'm totally blind." Tukasonga naye. It's okay.
Ukamaccept hivyo hivyo?
Yeah, it's okay. Ability to see ni kitu utaweza lose hata wewe, God forbid, yeah? Unaweza toka hapa kitu happen, hauoni tena.
Yeah.
True.
So huwezi sema siwezi kuwa na yeye juu haoni. Na kama ni wewe, utaweza taka mtu awe na wewe.
Kweli.
Unajua, you put yourself in that situation. And as we talk, we have two beautiful babies.
Oh,
Wow,
The last born is 6 months.
that's good. Wow.
God is good.
Hey, hey.
Hey, congratulations.
Thank
Congratulations, man.
Yeah, thank you.
you.
Wow.
Me, I'm so happy for you guys. Yani Denno,
Thank you.
Oh.
napenda mimi huongea na Denno sometimes ananiambia mke wake yuko hapo, nasikia watoto wanacheza hapo.
Eh.
Yeah.
I feel good about that.
Ndio hivyo tu.
Wow.
Mungu awazidishie. You guys, yani kiukweli mnagusa watu sana.
Shukran.
Kabla sijaenda kwenye break, ningependa Supercharge atupatie punchline za mistari.
Yeah. Aya, kidogo tu. Ah. No matter that I have inhibitions to fill all my pockets, I still keep a smile on my face. And you cannot take that away from me. I am an apostrophe. I embody myself as a symbol to remind you that there is more to see. I define myself with simplicity, maybe marred by complexity, but in me, a splash of diversity, bringing to life the popular phrase of disability is not inability. Yo, you see me? I be visible, miraculously, lyrically, even audible, depicted as the oracle. I have so much more to share with you. Babe, when you go on dates, don't bother putting that makeup on, because I feel you.
Ah! I like.
That's just awesome.
Oh my.
Wow. Oh my goodness.
Yeah.
Changamoto, it's a challenge, man.
Yeah.
It's a challenge.
We'll be back.
Wow.
We'll be back. Kumbuka, Subi, we having Jumamosi umesema kuna nini inafanyika?
White Cane Day. It's a White Cane Drive. We are going to give kids white canes. White canes zinaitwaje na Swahili?
Mikongojo mieupe.
Ah, they know. They know you lied.
Feel.
Watuambie,
White cane sijui, labda tu vipi white cane?
Tuva ndio atatuambia.
Ni hivyo hivyo, yuko sawa. Yuko sawa. Mikongojo meupe.
Eh.
Ehe, so
So on Saturday tutakuwa pale Thika Primary to give these kids, blind babies, white canes zenye tume acquire so far. So we are inviting everyone and also we are raising funds for that day.
Okay.
Na ni tamasha aina yake.
Okay, nini itakuwa inafanyika?
Tamasha tu ya aina yake. Yaani tutakuwa pale tunawa motivate,
Tamasha.
Aha.
tunawa entertain, plus tunawapatia hizo white canes.
Aha.
Kuna lineup ya wasanii kama Guardian Angel, Daddy Owen Mbuvi, nani mwingine yule?
Kuna motivational speakers kama Henry Wanyoike.
Na pia kuna watu kadhaa ambao watakuja.
Crystal Laseg.
Daktari Ezekiel Mutua.
Atakuwa?
Atakuwa pale.
Okay. Good thing.
Na hatuwapatii tu white canes, tunafanya mentorship.
To cultivate the culture of using a white cane and being independent.
Beautiful.
Because it starts from the foundational level. Hawa watoto wakijua saa hii umuhimu wa white cane, watagrow ikiwa ndani yao.
Na muziki pia inachezwa na DJ ambaye yuko physically handicapped, anaitwa DJ Euphoric.
Euphoric himself, the president's DJ.
It's going to be great.
Na tunawaalika pia Seli, Flash, Mzazi.
Mziazi.
Mziazi.
Mziazi. Mziazi, kujeni bwana.
Msikilizaji, kama una swali la kuwauliza tutakuja.